Mimi cheni ida ndo sabu kuku. Bana magasesi bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala ba'd. Ndugu zangu katika iman, hapa tulipo tuko katika kaunti ya Kilifi na tuko timbo la Soyosoyo, lakini kwa sababu kuna spokesman nampa nafasi aelezee kwa nini tuko hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema chairman, ndugu zangu katika imani, hapa Soyosoyo ni katika kaunti ya Kilifi na ni sehemu ambako kuna vitimbo la mawe kama mnavyoona yako najazwa kwenye gari. Sababu ya sisi kufika hapa kama Jumuiya ya Dawa ya Kiislamu, tumekuja kuchukua mawe 600. Haya mawe 600 ameyatoa ndugu yetu katika iman, mmoja katika watu ambao wanapenda kheri kwa sababu ya ujenzi wa ofisi ya Jumuiya ya Dawa. Na karibu wiki mzima tuko tunapelekana mbio kwenye mitandao tukiwafahamisha kwamba sasa hivi tu focus katika ujenzi wa ofisi. Hivi ndivyo mnavyoona, tumekuja kuchukua mawe tuyapeleke moja kwa moja mpaka katika site ili ofisi iweze kujengwa. Kwanza kabisa katika haya ambayo tumeyasema, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri ndugu yetu ambaye ametoa mawe haya, amzidishie katika kazi zake, ampe baraka katika amali zake, na amlipe hapa duniani na kesho akhera.
Amin. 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 Amin.
Na wengine ambao wanataka janna kama yeye washirikiane pamoja na sisi katika miradi hii ya kheri ili kazi iweze kufanyika na maendeleo yaweze kupatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salaam. Na sasa kwa ujumbe huo ambao tumeupata, ni ili mpate ile confirmation ya kujua kwamba harakati tulizozitangaza zinaendaje. Pili, tunawaomba Waislamu, kila anayeiona klipu kama hii, tutaweka paybill number hapo. Haya ni mawe tunahitajia, bado hayajafika kiwango tunachokitaka. Kiwango bado ni kikubwa, kwa sababu nyumba ambayo tunaijenga ambayo ni ya ofisi ina maktaba na iko na sehemu ambayo ni ya kusomesha wageni katika Uislamu. Bado inaenda tabaka mbili juu, japo ni futi 17 kwa 27 kwa 15, lakini plani yake kama mnavyoiona katika hiyo picha mnavyoiona. Kwa hivyo bado tunahitajia mambo mengi, tunahitajia chuma, tunahitajia simenti, tunahitajia mawe, tunahitajia pesa ya kusimamia mafundi. Kwa hivyo kila mmoja ambaye anaona ni khair, basi inshallah aweze kushirikiana na sisi katika harakati kama hizi. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoonyesha katika klipu ya kwanza kwamba tulikuwa katika site ya kuchimba mawe katika Timbo maeneo ya Kilifi. Sasa hivi tuko Mombasa County maeneo ya Mtopanga, na hivi alhamdulillah tumeshafika. Sasa hivi ni takriban saa 1 kasorobo, mawe ndio yanashuka katika site na safari imeenda vyema. Inshallah tutakuwa tukiwajulisha kila step ambazo tunapiga katika hatua ya ujenzi wa ofisi. Muhimu tunaomba tuwe pamoja kihali na mali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unachukua nani? Unachukua mawe sisi.
Unapiga kamera hivi. Unajua kwengine
Tataka kuona hao mawe sisi. Wewe unaona nataka kuangalia wewe. Sasa tukuangalia nini ndugu yangu na hata hujaoga.
kwengine hivyo tu unapigwa. Si kwamba uko baya. Kwengine tayari unagongwa.
Sasa wewe unataka kuongana kwa lipi?
Basi uko kugonga na kana huwa hakuna kazi.
Sasa unatoa kamera unazipeleka huko.
Hatuchukui kamera wewe, tunachukua kamera kazi yetu.
Toa kamera wewe.
Sasa wewe ni ujue kwamba umeajiriwa kwa hiyo kazi ifanye hivyo.
Basi tuko ajili kwa nipigwe kamera mimi. Tunajaribu.
Urefu ni wa chini, sio wa juu.
Huwa iko hivyo,
Ni hivyo hivyo yani, hivyo hivyo inavyorushwa.
hivyo ndio huwa iko.
Keki keki bana, keki keki.
Ikaja hivyo ikawa
Litatoka ambalo litatoka sawa, ambalo litafeli litafeli tu.
ile ikawa ni kipande.
Fundi ndio huwa anatengeza wakati wa kujenga,
Wakati wa kujenga ni fundi ndo atajipanga.
Sasa fundi haya mawe yana maji haya, ndio yachunguza mkaona. Haya mawe yako dry, yako maji maji haya.
kunyesha. Anzeni kurusha mbali, maanake ukifika upande ule utarusha hapo.
Ndio ilikuwa raha, ilikuwa mmoja awe chini anapokea kirusha. Anapokea kirusha. Wataweza njia?
Basi huyu angekuwa anampa hapo, wewe wasimama hapo, anakupa warusha.
Natengeneza njia ya kusimama hapo. Hapo sehemu ya kusimama atasimama.
Haya. Asante.
Njia mnayotengeneza ne. Rekodi eh? Dakika ngapi takriban? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoonyesha katika klipu ya kwanza kwamba tulikuwa katika site ya kuchimba mawe katika Timbo maeneo ya Kilifi. Sasa hivi tuko Mombasa County maeneo ya Mtopanga, na hivi alhamdulillah tumeshafika. Sasa hivi ni takriban saa 1 kasorobo, mawe ndio yanashuka katika site na safari imeenda vyema. Inshallah tutakuwa tukiwajulisha kila step ambazo tunapiga katika hatua ya ujenzi wa ofisi. Muhimu tunaomba tuwe pamoja kihali na mali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoonyesha katika klipu ya kwanza kwamba tulikuwa katika site ya kuchimba mawe katika Timbo maeneo ya Kilifi. Sasa hivi tuko Mombasa County maeneo ya Mtopanga, na hivi alhamdulillah tumeshafika. Sasa hivi ni takriban saa 1 kasorobo, mawe ndio yanashuka katika site na safari imeenda vyema. Inshallah tutakuwa tukiwajulisha kila step ambazo tunapiga katika hatua ya ujenzi wa ofisi. Muhimu tunaomba tuwe pamoja kihali na mali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.